Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Tuendelee tusiendelee? Asanteni sana. You can have your seats, wale wamesimama. Bas, muniruhusu kwa sababu leo ni siku ya ibada na lazima askofu akuje aendelee na ibada. Muniruhusu nieleze kwa nini tumefanya hivi mwanzo. Ni kwa sababu leo tuko na shughuli mbili, na nilieleza askofu hivyo ya kwamba tuko na shughuli ya hapa na pia tuko na shughuli ya synod yetu ya kule Nyambene pale Lare kule Igembe. Tuko na kanisa letu la Methodist Synod huko, pia tunajenga cathedral ama makao makuu ya askofu wetu wa sehemu hiyo. Kwa hivyo okay, very good. Thank you very much, my brother Mheshimiwa Kirima. Nilikuwa naeleza leo tuko na shughuli ya hapa Abothuguchi Synod na tuko na shughuli pale Lare katika sehemu ya Igembe North, na presiding bishop wetu wa Methodist Church in Kenya, Reverend Dr. Maromba, ako huko. So tuliongea na Bishop Doreen nikamuomba ya kwamba atukubalie tuanze tu hapa dakika chache, alafu tumkubalie aendelee na ibada, alafu baadaye tuende pale Igembe. Na presiding bishop vile vile nimemuongelesha, amenikubalia nichelewe huko Lare kwa sababu ya kazi kama hii ambayo tuko naye hapa. So that is why tumejipanga hivyo. Sijui kwa nini Askofu Doreen hujanitetea, umesema naenda shughuli nyingine, hukusema naenda kwa shughuli nyingine ambayo inaongozwa na presiding bishop, ambaye mimi na wewe kwa kanisa, mimi na wewe, huyo ndiye mkubwa yetu. Ama namna gani jameni? Sasa sijui nilikuwa nimesema wewe ni fire, sijui nibadilishe ama ni nini. Lakini nashukuru Mungu. Bukambitikiria nikenda tuthi na mbere na kiumia Abothuguchi, alafu bara bangi tuthi kunjoin antu betu barare bugatwitikiria. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo umeona tumefanya hiyo jambo. Niseme vile vile leo pia ilikuwa siku ya kukumbushana yale mambo tulisema hapa. Nimeongea mambo ya shule. Shule ingojee kidogo nijipange. Between me na Mheshimiwa Kirima tutawaambia vile tutawasupport mjengea watoto wetu hiyo dormitory ijae na multipurpose hall ili waweze kusoma, watusaidie kesho, au ndio tunawategemea hao watoto wetu. Vile vile leo ni siku ya kukusanya pesa ya kuanzisha Synod headquarters hapa Kirigara. Na hiyo kazi tunaifanya tu saa hii na dakika 2. Alafu baadaye askofu ataendelea na ibada. Ama namna gani? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha askofu. Wewe askofu, kwanza mimi sikuwa na hii mambo ya fire, wewe ndio umeleta. So you cannot blame me. Wewe ndio ulisema wewe ni fire, na ni kweli Askofu Doreen sio tu fire, ni fire zaidi. Ama namna gani? We are very proud of her as our leader, as our bishop, and she's a good encouragement to our girls, our children, our daughters, that there is no difference between our sons and daughters. They are all created equal and they can occupy any position in leadership. We are very proud of Bishop Doreen. Si namna hiyo? Kwa hivyo watoto wetu wasichana wanaona mfano mzuri kupitia askofu wetu Doreen. Tunakutakia kila laheri Na hii gari ambayo tumesaidia mimi na marafiki zangu ili uweze kuendeleza Injili, tunaomba hiyo gari ipatie wewe, familia yako na waumini wote wa Synod ya Bothogochi huduma nzuri, huduma ambaye itasaidia kukuza mioyo yetu na Ukristo wetu katika sehemu hii ya Bothogochi. Sasa ukipita pita huku watu watajua bishop amepita ama namna gani? Yes, so we are very happy and we support you, Bishop Doreen. Kabla sijasema maneno ya ile fundraising ambaye pia amesema lazima tujenge headquarters ya kanisa, nataka niseme ya kwamba hapa Meru, mnajua rais alikuwa pande ya Igembe jana, na rais amekuwa mgeni wa kutembea hapa Meru na sehemu ya Tharaka Nithi mara kwa mara. Hivi karibuni atarudi tena kwa mambo ya kuzindua mambo ya maendeleo. Iko barabara ambazo tunataka zianze kujengwa na zingine ambazo zimekamilika. Kuna mambo ya masoko, kuna mambo ya stima. So rais anakuja baadaye mwezi huu ili tufanye mambo ya development. Lakini jana alikuwa huko katika hafla ya mmoja wetu ambaye amepoteza mzazi, Mheshimiwa Taitumu. Na hii kutembea hapa Meru mara mingi ni kwa rais wetu, na hiyo mambo yote ya maendeleo ambayo rais ametupatia ikiwemo ujenzi wa level 6 hospital ya Meru ambaye sasa inajengwa. Governor ameniambia iko karibu kuisha. We hope by the end of the year watu wale wanajenga Meru Hospital ile modernization by December, watu ya defense, watu ya jeshi waliniambia ni kama tutakuwa tumemaliza phase 1 ya 1 billion shillings, alafu tutafute pesa ingine tena another 1 billion ili to extend. Hiyo hospitali itakuwa kama Kenyatta National Referral Hospital na itakuwa level 6. Hakuna tena mtu kutoka hapa kwenda kutafuta matibabu Kenyatta. Mtupatie tu muda kidogo. Ile shida mi naona saa ingine mnatuharakisha sana. Yaani mnatupiga, mnatuwekea spidi mingi. Ni kama hakukuwa na serikali ingine kabla William Ruto akuwe rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si serikali zingine zimekuwa hapo miaka mingi, wengine 10 years. Mzee Kenyatta 15 years, Moi was there 24 years, Kibaki 10 years, Uhuru 10 years. Huyu bosi wangu hata the first year alianza kusukumwa. Oh, haujafanya hii, oh, ulisema hii, oh, hii haijafanyika. Itafanyika, twende tu polepole. Mambo ni mengi. Tulikuwa na shida ya mambo ya barabara, sasa mmeona barabara zimeanza kuwa revived kwa sababu contractors wote ambao tulikuwa na madeni ya contractors 177 billion tumelipa. Now we have new roads 6,000 kilometers across the country, na hapa Meru County peke yake tuko na 39 billion shillings ya kujenga barabara za lami. Si namna hiyo? Mambo ya stima, serikali ya Rais William Ruto imetupatia 2.3 billion shillings ya kuongeza stima katika manyumba 27,000 katika kaunti ya Meru peke yake. 2.3 billion shillings for 27,000 homes in Meru County. Pale Tharaka Nithi tumepewa 1.2 billion shillings ya kuongeza manyumba zaidi ya 7,000 iwekwe stima pale Tharaka Nithi. Ile mambo ingine inaendelea. Nithi Bridge compensation ndio imeleta kizungumkuti kidogo hapa. Contractor actually ako hapo anangojea tu hiyo process iishe. The contractor is there, amejenga site, but they cannot start works until mambo ya kulipa wale ambao ni waathiriwa ikamilishe. We thought we can do a shortcut, tuwaambie watukubalie tuingie tuwalipe, na hiyo mazungumzo inaendelea. Wengine wamekubali, wengine wanasema walipwe kwanza.
So as soon as we have finished with that, Nithi Bridge should not be an issue. Na hii Nithi Bridge haijaanza kuua watu saa ile William Ruto amekuwa rais. Ni kweli si kweli? Mbona mnasukuma William Ruto na Nithi Bridge ambaye ilikamilika 1985 na watu wakaanza kukufa the following day hapa Nithi Bridge? Basi mingi imepotea hapo. Tukalilia Moi from 1985 akakaa mpaka 2002 for 17 years, hiyo bridge ikiua watu mpaka akaenda nyumbani na hakuna mtu alimwambia one term. Niseme nisiseme? Mzee Kibaki ambaye tulikuwa tunapenda zaidi, Mzee Kibaki tulisimama na yeye, watu ya Meru, Embu, Tharaka Nithi, tulikuwa tunampigia kura hata nyingi kuliko watu wa Kiambu na Murang'a na sehemu zingine. Ni kweli si kweli? Alikaa 10 years tukilia tujengewe hiyo bridge na Mzee Kibaki. Alijenga? Tulimwambia one term. Mbona sasa mnatusukuma saa hii? Uhuru Kenyatta, nyinyi mnajua ya kwamba mimi nilikuwa pale kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nilikuwa mechanic